Eh, hilo nalo neno. Lakini mbona hakuna tatizo?
Hamna tatizo.
Eh, wewe, hakuna tatizo mimi.
Kuishi kwenye nyumba ya marehemu yeye hahitaji moyo. Eh? Oza ni masiala.
Mimi nikuulize swali.
Eh?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ukifiwa nyumbani kwako unahama nyumba?
Ah! Swali gumu. Haya bwana. Tuache ya wenyewe au sio?
Sasa unanipeleka wapi?
Hivi mimi mara ngapi nimeshakwambia hili swala? Eh? Mimi nakupenda mwenzio.
Yaani kunitoa kwa kote kunileta hapa unakuja kuniambia ujinga wako.
Sasa ujinga vipi? Eh? Sio ujinga, mimi nipo serious na hili swala. Mimi nataka nikuoe.
Unataka kunioa? Wakati mtu mwenyewe ndo kwanza bado unakaa kwenu. Alafu kuna mtu ananiweka wapi?
Tatizo sasa kukaa kwetu. Mimi kwanza mzee kashanipa kiwanja huko Msangazalala.
Sasa tuenda ukate kicho kiwanja.
Sasa hayo mambo mengine niachie mimi. Sawa, wewe nikubalie kwanza. Umeona barua kwanza ikubaliwe tuipost. Hayo mambo mengine niachie mimi.
Umenitoa kule mkuku masao kutoka hata kuninua mkono. Alafu nafika hapo unakuja kuniambia ujinga.
Sasa ujinga vipi?
Si unanipenda mimi?
Ndio.
Unanipenda?
Ndio nakupenda.
Fika nyumbani.
Mimi swala la kufika kwenu mimi nitafika. Sawa? Mimi nitafika. Lakini kwanza sisi tukubaliane. Sasa eti tu nikaja moja kwa moja, hayo ni mambo ya kizamani.
Sawa. Fika nyumbani kwanza. Alafu siku nyingine usilete katika vijumba vya watu.
Na wewe mbona umejifungia ndani?
Ulitaka niache wazi?
Yaani sio ustaarabu, mtu unaingia ndani unafunga mlango kama hivi. Kwa hiyo mimi nilivyofungua mlango nikaona umefungwa, nikajua hakuna mtu ndani. Na umerudi muda mrefu eh? Zamani.
Oh, Bwana Mabula.
Niambie kijana.
Vipi kiongozi?
Shwari.
Mambo yanakwenda?
Fresh tupo.
Sawa bwana kiongozi, mimi niko na pita pita katika mizunguko yangu. Nikaona hapa kwa sababu karibu na wewe uko nje hapa. Nikaona nije nikupe hai.
Tupo mzee.
Asante. Vipi lakini ule upelelezi wa kile kifo cha mdogo wako kile? Hivi nini kinaendelea mpaka sasa hivi? Unaona kimya.
Kwa sasa sipo kwenye wakati wa kujibu hilo swali kwa sababu ni jambo ambalo liko kwenye mamlaka.
Yaani liko chini ya uchunguzi wa polisi, kwa hiyo siwezi kuingilia uchunguzi wa polisi. Ila siku nitambaini muuaji wa mdogo wangu, na imani nitakuwa wa kwanza kuvunja sheria.
Ah. Sawa. Ila mi wacha nikupe pole. Pole sana kwanza kwa hayo matatizo yalokukuta.
Sawa.
Pole sana. Mie tu nikupe wazo labda kama utalipenda, lakini vipi kama utawajua wauaji au waliyesababisha mauaji utamfanya nini?
Yeah. Tayari.
Ila mimi kiongozi nilikuwa nakushauri tu. Fuatilia kwa umakini. Mimi naamini muuaji hawezi kutoka mbali na maeneo haya karibu. Haya bwana, mimi nakwenda.
Poa. Karibu.
Haya, asante kiongozi.
Sawa.
Tena. Sasa
Wewe unajipenda kujifanya mtoto wewe.
jamani, haya mbona leo unazo pinki pinki?
Wewe bwana, shogangu, mimi najua mguu wako huwa sio wa bure. Yaani mpaka umenifungia safari. Basi aidha una ubuyu, unataka kumsema mtu au una kitu gani shogangu?
Mimi tena unajua kabisa siwezi kukosa. Na nikifika hapa na jambo langu.
Hivi kwa nini hujasomeaga uandishi wa habari wewe?
Huko tuache.
Ah?
Bwana Nondo alikuja nyumbani. Lakini sasa imenishangaza sana. Maneno yake kwa kweli yamenishangaza mno. Yaani amekuja kuniambia hivi, unawezaje wewe kuishi kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi marehemu mke mwenzio? Unapata wapi ujasiri kama huo?
Hivi mmeanzaje wewe na Nondo mpaka kufikia hatua kunijadili? Yaani imekuwaje mweke kikao chini kwa ajili yangu mimi na mume wangu na ninapoishi?
Shoga, wewe unajua fika siwezi kukusema vibaya hata siku moja. Ila ilikuwa ni story tu. Yeye alikuulizia na kusema kwamba hajakuona muda mrefu.
Unajua kuna wanaume wengine wanavaa suruali ili tu kuwakilisha wanaume wenzao. Yaani walistahili wavae sketi au madira kabisa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine akizungumza chochote kuhusu mimi, mwambie sijui. Unanielewa?
Sawa. Hilo kwangu halina shida, labda kama kuna lingine.
Niambie ndugu wangu. Hii safari ya wapi? Wewe huwezi kuvaa vipinki pinki hivyo mpaka kichwani afu wewe una pa kwenda unakuja hapa tu. Sio kweli.
Hakuna. Ila tu nilikumisi nikaona napita karibu na kwako, acha nipite nje nikusalimie. Kuna ubaya shoga yangu kwani?
Haya ndugu wangu, mimi nipo najinenepea tu jamani, mahusiano yana raha wewe.
Tena.
Azee.
Sawa, lakini mimi sio mkaaji. Naomba tu niondoke. Sio mkaaji.
Hata ukae. Napika chips leo wewe kaa.
Sio mkaaji. Unajua sio mroho hivyo mimi kiasi hicho bwana. Kuna mwenyewe.
Haya poa rafiki yangu, karibu. Mimi hata sikutoe.
Haya, sawa. Baki bwana. Na ndoa yako. Sio mbaya sijaolewa.
Nondo huyu.
Unaweza kunipa sababu iliyokufanya uje nyumbani kwangu na uongee na mume wangu?
Sababu zilizonifanya mimi nikaja nyumbani kwako, wewe unazitambua. Nimekuja nyumbani kwako kwa sababu nahitaji mzigo wangu.
Kwa hiyo unadhani mume wangu ndo atakayekupa wewe pesa, si ndio? Eh?
Madam, najua imekushtua sana mie kuniona nyumbani kwako, lakini sababu ya mimi kuja nyumbani kwako, ninahitaji mzigo wangu.
Wala haijanitisha. Ila tu nikwambie kitu hiki. Mara ya kwanza wakati nafanya kazi na wewe, wakati nakupa kazi, nilijua ni mtu mwenye akili timamu. Lakini leo ndo nimegundua ni kiasi gani wewe akili una. Hivi unakuwaje na ujasiri wa kuja kudai hela kwenye nyumba ya mtu uliyemuulia mdogo wake? Eh? Kwa akili yako unafikiria kwamba ukimwambia mume wangu kwamba sio mke wako ndiye aliyemuua mdogo wako, atakupa nini? Atakupongeza, si ndio? Atakulipa. Acha vitu vya kipumbavu wewe. Si nimekwambia utulie, pesa yako nitakupa au?
Kwa hiyo leo mimi Nondo nimekuwa mpumbavu.
That is it.
Nimechanganyikiwa. Yaani mimi kichwani nasikia madubre dubre. Sio eh? Sikia nikwambie kitu madam. Katika vitu sijawahi kucheza navyo, upande wa pesa. Utajua kama mimi ni Nondo wa Nondo. Uliza kitaa chote hiki. Kaa chini uliza kitaa chote hiki. Kinajua kwamba mimi ni Nondo wa Nondo. Hata mtoto mdogo muulize Maproso Nondo ni nani? Au kwa sababu naso yangu haina tatu, haina eleni. Sasa nakuhakikishia sitoacha kukanyaga nyumbani kwako mpaka pale utakaponipa pesa yangu. Maproso Nondo.
Nimekwambia hivi, sitaki kukuona nyumbani kwangu, unanielewa?
Hutaki kuniona nyumbani kwako?
Ndio.
Nipatie pesa yangu kisha tumalize. Nje na hapo. Oya we, oya we. Mimi ndo Nondo wa Nondo.